Ni siku mbaya kwa Tanzania, hususan kwa wapenzi wa soka ikiwemo Azam FC, lakini ni majonzi kwa uongozi wa Azam FC pamoja na management yake kwa ujumla. Hii ni baada ya timu ya kwanza kutoka Tanzania kuweza kuaga mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumemshuhudia Azam FC akiweza kuaga mashindano ya kombe la shirikisho tena nyumbani kwake, katika uwanja wake wa nyumbani, katika ardhi yake ya nyumbani ya Tanzania, kuweza kufungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya dakika 180 ya aggregate iliyosoma 3-3. Hii ni baada ya kila timu kushinda nyumbani kwake mabao 2-1, ikapelekea kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Azam FC wamelala doro. Azam FC wametepeta nyumbani kabisa. Abdul Idrisu, kocha wa Azam FC, ni shujaa wa mchezo ndani ya kikosi cha Azam FC, ingawa hakucheza uwanjani, lakini ni kiongozi mzuri ambaye alikuwa akiweza kuwapasha ama kuwapa maneno wachezaji wake kuweza kuongeza morali ya kuweza kupata matokeo hilo. Lakini Mungu si Asumani na Mungu si Jumaa. Tumeweza kushuhudia bahati imeenda kwa Bahir Dar kutoka pale Ethiopia. Lakini tumpe pongezi sana goalkeeper wa Azam FC. Yeye alikuwa ni chachu nzuri kabisa ya kuweza kuwafanya wachezaji wenzake wa Azam FC kuweza kufunga, lakini uzembe ama umakini wa wachezaji kadhaa walioenda kupiga penalti hawakuwa makini zaidi. Nafasi zile zingeweza kuwafanya Azam FC leo wangeweza kulala na viatu kabisa. Lakini siku nzuri kabisa ya kesho, siku nzuri kabisa ya kesho Jumamosi, tunamshuhudia Young Africans, mwakilishi wa pili kutoka Tanzania, mabingwa watetezi hawa ndani ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Young Africans wanaenda kuipeperusha bendera vyema kabisa ndani ya dimba la Azam Complex dhidi ya wenyeji wao wa pale Djibouti. Hawa ni Asasi, na ikumbukwe Azam FC, na ikumbukwe tu Young Africans wameanza vizuri kabisa kwa advantage ya mabao 2-1 yakisabika ni ya ugenini, hata kama mchezo ulipigwa pale Azam Complex. Kila laheri Young Africans, kila laheri Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young Africans.